Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Natumaini kwamba uko poa, unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inayozidi kutrend kwa zile kali bora zenye ukweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Msanii wa muziki wa kizazi kipya Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz ambaye pia ni CEO wa WCB Wasafi ameibuka na muonekano mpya wa nywele mara baada ya kusuka. Unaambiwa kwamba hii ni mara ya tatu toka msanii huyo aweze kubadilisha staili kichwani mwake. Muonekano wa kwanza ulikuwa ni kwenye ile ngoma aliyofanya na Rayvanny, ngoma inakwenda kwa jina la Salome. Lakini muonekano mwingine ni ngoma ya Rokoloko ambayo aliweza kushirikishwa na Lumi na vile vile alikuwa amesuka. Lakini muonekano wa sasa hivi ni muonekano fulani hivi ambao ni mpya, huenda Diamond Platnumz kuna kitu kinakuja. Lakini msanii huyo ameweza kuposti picha zake na pale chini akaweza kuandika embo jibebe, ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alichoweza kukifanya. Ni muonekano fulani hivi ambao ni mzuri sana, lakini kama mashabiki hivi wengi wameweza kuvutiwa na kutupia comment kwa kile Diamond ambacho alichoweza kukifanya. Moja kati ya shabiki ambaye aliweza kudrop comment yake pale ni wa kuitwa Nili wangu ambaye aliweza kuandika, mama yangu we, Diamond ameamua kutuharibia kabisa watoto jamani, kila kijana leo atashinda saluni za kike kwa ajili kutengeneza muonekano aweze kuwa Diamond. Na kumbuka kipindi kile ambacho alitengeneza dread, kila kijana alitengeneza dread. Lakini pia vile vile kuna huyu mwingine hapa hivi ambaye anaitwa Official na 8 anaweza kuandika kwamba toka umeachana na Zari the Boss Lady maisha yako hayaeleweki. Kweli nimeamini pesa sio kila kitu, kitu ambacho alichoweza kukiandika huyu hapo ya kuitwa Official na 8. So kama mimi nina swali hivi, unaona ya kwamba hicho ambacho amekiandika hapo labda kinafanania hivi kwa maisha ya Diamond the jinsi ambavyo anavyoenda ni kutokana na alivyoachana na Zari, au kuna kitu gani kingine ambacho kinachochangia, au ni ustaa pamoja na vile vile kuweza kufanya kazi zake ziweze kwenda? Kama nisiona mengi sana hivi, hebu drop comment yako hapo chini alafu uniambia kwamba hii hapa imekaaje. Vile vile usisahau kulike na kusubscribe kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Naitwaga African Ruben, pia Kenny the Conscious. Kama inakuwa poa sana hivi, kasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.